Pigo kwa Ruto, mahakama ikipiga breki uzinduzi wa ID za kidijitali. Karibu kwenye taarifa zetu za RN Media na kumbuka kusubscribe. Ni pigo jingine kwa Rais Ruto na serikali yake ya Kenya Kwanza baada ya mahakama ya juu jijini Nairobi kupiga breki kwa muda agizo la uzinduzi wa vitambulisho vipya vya kidijitali. Itakumbuka wiki chache zilizopita Ruto alitangaza kuwa serikali yake itazindua vitambulisho vya kidijitali kwa jina Maisha Card kuanzia Desemba, lakini mahakama imesitisha utekelezwaji wa agizo hilo hadi kesi itakaposikilizwa na kuamuliwa Februari 6 mwaka 2024. Jaji John Chigiti aliamuru serikali kutosajili watu wala kutoa vitambulisho vya kizazi kipya baada ya ombi lililowasilishwa na taasisi ya katiba kuonekana kuwa na umuhimu. Likizo hii itafanya kazi kwa kukaa kuzuia utekelezaji au utekelezaji zaidi wa mtu yeyote kwa uamuzi wa mlalamikiwa wa Novemba 1 wa kuzindua au kuendesha maisha namba, ikiwa ni pamoja na kadi ya kidijitali, kitambulisho cha kidijitali, kitambulisho cha kipekee cha kibinafsi na sajili kuu ya kitaifa ya idadi ya watu kabla na bila tathmini ya athari ya ulinzi wa data kwa mujibu wa kifungu cha 31 cha sheria ya ulinzi wa data, Jaji Chigiti aliamuru. Hii ni pigo la tatu katika siku za hivi karibuni kwa uongozi wa Ruto mahakamani. Tukumbukwa wiki jana mahakama iliamuru kwamba ushuru wa nukta moja nukta tano, 1.5 samahani, kwa ajili ya ujenzi wa nyumba za bei nafuu na haramu, lakini ikaagizwa kwamba utaendelea kutozwa. Ilisema kwamba ni haramu, lakini utaendelea kutozwa hadi mapema mwakani kesi hiyo itakaposikilizwa na kuamuliwa. Jumatatu pia mahakama iliagiza mchakato wa kubinafsishwa kwa taasisi na mali ya serikali kusitishwa katika kesi ambayo iliwasilishwa na Raila Odinga kupitia chama chake cha ODM. Ndizo taarifa za hivi sasa. Naweza toa maoni yako hapo kwenye comment section. Hii ni RN Media, kituo number 1 kote nchini kwa masuala ya habari, elimu na hata burudani.